Tunachoambiwa, fala tamilu kulla almail, msiegemee upande mmoja kuegemea kote. Isiwe ndiyo sababu kwa kuwa mwanamke fulani ameingia zaidi katika moyo kuliko yule mwingine, basi ukaegemea zaidi kwa huyo unayempenda na ukaacha kumtimizia haki zake yule ambaye mapenzi yake hayajafikia kiwango cha huyu wa kwanza. Hapana. Fala tamilu kulla almail, basi msiegemee upande mmoja kuegemea kote, ikawa sasa unadhihirisha kabisa uonevu na kupendelea hata kwenye zile zamu. Huku utampa siku chache bila udhuru wowote, kule unakukupenda zaidi utatoa siku nyingi, huku utajipeleka mchana na usiku, upo ukauki hapo. Ile nyumba nyingine hutoonekana ile usiku kama karungu yeye, usiku usiku unaingia pale watu washalala. Mambo ya wazi kabisa. Huduma za chakula za huku sio za huku. Nyumba unayoipenda inaagiza inachotaka, vitoweo vitapelekwa, michele ya maana, pishori watapelekewa. Lakini nyumba usioipenda, hata waagize vipi, wataambiwa tafuteni wenyewe huko, si nimeshawatumia hela, si ndio? Katika mavazi wake zako wakionekana wote wametofautiana, huyu kavaa za thamani kapendeza, yule mwingine kule kapauka. Wote ni wake zako, lakini unavyowavisha na kuwapendezesha tofauti kabisa. Msifanye hivyo. Na kama hii ndio tabia yenu, jamani wanaume, baki na mkeo mmoja, kwani lazima? Bahari hii huiwezi, baki na huyo mkeo, mchekeane, mzeke pamoja. Usichukue watoto wa watu ukawatesa wakati wewe unamuogopa mke mkubwa. Hupindui, bakia na mke wako mmoja huyo. Waachie wenye kuweza kutimiza uadilifu kwa wanawake waoe, na wala hakuna dhambi, wala sio kwamba hutokuwa salafi, wala sio kwamba ni bwege kwamba mimi siwezi bwana, mke wangu ninampenda sana, mke mwingine nitakuja kumdhulumu bwana, siwezi, nimekufa nimeoza kwa mke wangu huyu mkubwa, baki naye. Fala tamilu kulla almail, tunaambiwa kwenye Qur'ani, msiegemee upande mmoja kuegemea kote. Fatadharuha kalmuallaqa, na mkamuacha huyo mwanamke asiyependwa kama vile ni mwenye kutundikwa. Fatadharuha ay ghaira almahbuba, na mkamuacha huyo mwanamke asiyependwa kalmuallaqa, ni kama aliyetundikwa, hajijui maskini, ana mume au ni mjane, yupo yupo tu maskini ya Mungu. La hiya dhatu zawjin yaqumu bihaqiha, anajikuta mwanamke huyu si mwenye mume, mume anayesimamia haki zake. Wala hiya mutallaqa, na wala anajikuta mwanamke huyo hajaachwa pia ili amtafute mume mwingine. Mume aliye naye hachungi haki zake na wala hamuachi kwa kumpa talaka akaolewe na wanaume wengine apate raha ya maisha. Kabakishwa ananing'inia namna hii, maskini hajijui ni mke au ni mjane, yupo yupo tu. Msimfanye hivyo mwanamke kwa kuwa hamumpendi.